Na mtazamaji, huenda maafa yanayotokana na ukosefu wa chakula na maji katika eneo la pwani ya Kenya na haswa kaunti ya Kilifi yakaongezeka. Maeneo yaliyoathirika zaidi na ukame ni Magarini na Ganze. Hebu tupate taarifa hii ambayo inatupa taswira ya kiangazi katika kaunti hiyo.
Hapa ni Magarini, kaunti ya Kilifi, eneo lenye uwezo mkubwa wa kuzalisha chakula, lakini sasa limesalia kame. Huyu naye ni Margaret Katsese kutoka Bungale, kijiji kimoja hapa Magarini.
Tukapanda, tulipopanda mvua haikuja tena. Haya, leo mambo ya mvua ikawa ni basi, mahindi haya kutoka hata kwa mashimo, ikabaki hivyo. Mifugo pia nayo haina chakula kwa sababu manyasi hayakumea. Kile kidogo kidogo ambacho walikuwa wanakitafuta huko nyuma kabla mvua haijanyesha ndicho walikuwa wanakula. Na hata saa hiyo mifugo pia nayo imeanza kuathirika kwa sababu hakuna manyasi ya kulisha, kumekauka mbaya sana. Hata ukiangalia hiyo miti nayo haina majani.
Mifugo waliokuwa wakitegemewa tayari wameanza kuangamia, hamna chakula wala maji.
Hakujaja msaada wowote, sijaona msaada mimi. Na kama ulikuja basi siku wako labuda.
Na mifugo imeanza kufa.
Mifugo hii area yetu imeanza kufa, hata hiyo mifugo kwa hii boma, hizi boma hutaona mifugo sahihi, maana ilihamishwa.
Debora Mali ni mama wa watoto watano. Kwa miezi michache iliyopita amelazimika kuwanunulia mifugo wake chakula.
Sasa huku unanunua nyasi ya ng'ombe, ununulia watoto chakula. Hiyo ndio shinda kubwa ambayo imetukumba. Maana uko na watoto wa shule wanataka pesa ya shule. Ule mfungo huwezi kumuuza ukapeleka shule maana hawezi nunulika. Huna chakula hapo nyumbani, huyo ng'ombe naye pia hana chakula.
Mali anasema hali hii inafanya maisha kuwa magumu zaidi, kwani uchumi umezorota.
Hii hali ikiwa hivyo huwa hakuna vibarua. Wakati mwingine watu wanalimia mashambani upate chakula ya watoto wako. So, wakati mwingine tunachuma mboga kule mashambani, haya kuna kiangazi huwezi pata mboga mpaka uende ukanunue, na pesa ya kununua nayo hakuna.
Shambani mwake George Ikonde ana mifugo wachache waliosalia, ila matumaini yake yanazidi kufifia siku nenda siku rudi, nao mifugo wanaendelea kudhoofika.
Tunajaribu kung'ang'ana, hali ya ugumu wa kutafuta manyasi, mifugo inadhoofika kwa sababu hakuna njia vile tunaweza tukaisaidia. Kupata nyasi mbichi ina gharama. Gunia moja kukata, yule mwenye anakukatia ni shilingi 100, anakata anawacha hapo. So kuitoa hapo tena ni kama shilingi 100 tena kuipeleka kwa barabara, maanake anakata mtoni, alafu itoa hapo mtoni ilete kwa barabara, ndio sasa ichukuliwe kwa barabara iwekwe kwa basi tena ije iangushwe hapa, na ni distance. Tikiti ya mtu ni shilingi kama ni pikipiki ni shilingi 300 mtu peke yako.
Ni hali ya kutamausha wanayopitia wakazi wa maeneo haya ya Magarini na wale wa Ganze, kaunti ya Kilifi. Katika eneo la Ganze inaripotiwa kuwa watoto wengi sasa hawaendi shuleni kutokana na hali ya njaa.
Mtoto anakula jioni, asubuhi hatapata lishe. Anaenda shule na asubuhi, yale masaa ya asubuhi ikifika saa 6. Hata hivi si umeona wanaenda, wengine ni lazima warudi, lakini wengine hawawezi rudi kwa sababu jana mtu hakula. Akifika nyumbani mama hana kitu, anaamua kubaki nyumbani, afadhali alale pale nyumbani, lakini awe kule shule hataenda, hata akienda hatapata chochote.
Kwa hivyo tunaomba serikali tupatie msaada ili kwamba wanyama wetu wawe wanaweza wakasaidika, angalau tusipoteze wanyama wote, lakini angalau tubakiwe na wale wachache ambao pengine bado wako hai sasa.
Maeneo ya kuteka maji yaliyotegemewa sasa yamesalia jangwa. Wakazi wamelazimika kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutafuta bidhaa hiyo.
Kwa sasa kusema kweli, tuko katika hali ngumu ile ya ukame, ambao hata hapa ukiangalia katika hii bawa imekauka. Mabawa yale mengi ambayo tulikuwa tunatumia kwa water harvesting yako dry kwa sababu kumekuwa na kiangazi ambayo imeprolong.
Wanyama tunaishi nao hapa kwa sababu chakula hakuna, na hata hawa mifugo wetu kwanza kuwafikia saa hii wengi wamewagurisha, wamebidi wawapeleke mbali kidogo huko sehemu za karibu Marafa upande wa chini, ili huko angalau kumepitia pitia marasharasha huko kidogo Nyasi zinaweza kupatikana.
Shirika la Msalaba Mwekundu pwani ya Kenya linasema iwapo hali ya anga haitabadilika na pia serikali kuingilia kati, huenda